Kundi la watoto wa kiume linaongoza kwa kupatikana na makosa ya kushtakiwa na kesi mbalimbali, hasa kesi za jinai na madai, kuliko kundi la watoto wa kike, hali ambayo imeelezwa kuwa inachangiwa mno na malezi ya mzazi mmoja. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, afisa ustawi wa jamii mwandamizi mahakama ya watoto Kisutu Asha Mbaruku amesema kinachochangia wingi wa kesi kwa watoto wa kiume ni wengi wao wanalelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama peke yake, na uelewa wa mama kumdhibiti mtoto wa kiume na masuala ya mila na desturi yanafanya mama anashindwa kumweleza mtoto nini afanye na nini asifanye, hali ambayo inamfanya mtoto kuingia kwenye kukinzana na sheria.
Wazazi wengi wanawachia watoto mzazi mmoja. Kwa hiyo mzazi mmoja kumlea mtoto na changamoto za kiuchumi na za kimaisha, wanashindwa kutoa huduma stahiki kwa watoto. Kwa hiyo inawaletea watoto kujifunza tabia ambazo zinawaingiza katika kushtakiwa au kuwa na mkinzano na sheria.
Kwa upande wake, hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi mahakama ya watoto Kisutu Agnes Mchome amesema kwa mwaka 2018 hadi kufikia Desemba wamepokea kesi za jinai hasa kulawitiwa na kubakwa 118 na kesi za madai 295 ambazo wazazi wametelekeza familia.
Kwa kifupi kwamba kwa mahakama hii kesi tunazozipokea ziko kwenye makundi mawili, kuna kesi za madai na kesi za jinai. Kwa kesi za madai tunapokea kesi za maombi ya matunzo, maombi ya mzazi mmoja anayeomba kukaa na mtoto,